Ni vile kutembea. So wamekuwa na mizozo mingi mingi.
Sana sana watu kila hata tulalangi usiku hapa.
Eh.
Mchana ndio vurugu, usiku vurugu, hata sisi tunashangaa.
Mm.
Hata tuliwaambia watu wetu polisi wakuje, waende wamalize kwa ofisi au wenyewe wakae kwa boma waongee.
Mm. Mm. Mm.
Kuna daktari mahali, tukaenda kuangalia daktari, ndio amekuja sasa, naona kijana yuko sawa.
Mhm. Leo wanangu nguvu, wanangu badi wote mnajua kazi inafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bwana. Bila nyinyi singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu mazee. Na by the way, na nyuma kamera ni mtu mbadi kabisa, kizungumzia mtu mbadi jua anaitwa Vini, mtu mnyamwezi kabisa, ndo anafanya kazi amazing zaidi. Sasa kuna hapa tuko Western, cameraman wangu Vini akimulika vizuri. Tuko Western kabisa, sehemu ambayo inaitwa, cameraman, hii sehemu inaitwaje? Inaitwaje? Oh, acha afadhali ningeuliza yule cameraman kama hujui vizuri. Acha niulize huyu nijue kweli kabisa. Unajua cameraman Vini ni kama ni bro, hapo umesema inaitwa Bungoma?
Hapa tuko Bungoma.
Oh, okay. Sasa bro, huyu ni daktari wangu hapa, tunataka tufanye kazi nyingine amazing zaidi na umetuambia hapa ndo kwenyu. So hebu tuambie kidogo. Daktari, mbona uko mbali daktari jamani? Hebu tuambie kidogo kidogo kidogo. Ah, tunaweza ongelelea hapa matuende maskani. Sasa daktari, tuko hapa tunataka tufanye, wewe mwenyewe umeniambia tukuje, mwenyewe tumekuja na gari hapa, tumekuja vizuri sababu unajua pia ni vizuri tuje kuona. Unajua pia ni vizuri kuthibitishia watu na waelewe kwa nini tunafanya hii kazi. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kufanyia kazi safi ndio wajue kweli hatutaki upumbavu. Unajua sio vizuri watu kuwa na mipenyo mipenyo.
Kama kawaida wananiita Migamba wa Migamba. Napiga kumaliza uwaze uwe. Kwa hivyo kazi nilikuwa nishaifanya. Leo nilikuwa nimekuja tu kuthibitisha, kuweka kila kitu sawa.
Okay, so bro, nataka sasa unielezee unaitwa nani hapa Bungoma, ni kitu gani ambacho unafanya na ni kwa nini bro ulikuwa umemtafuta ulinitafuta mimi nikakupatia namba daktari alafu ndo hivyo ikafikia hapa.
Kwa majina naitwa Casablanca, natoka Bungoma. Hapa ndo nyumbani.
Oh, wapi hapa tu?
Na ndugu yangu alikuwa tatizo kuuza shamba, kutaka kununua pikipiki huko barabara. Sababu pia mimi niko nayo. Maana yake sasa tumeangalia tafute daktari akuje angalie boma vile itakuwa, lakini daktari nimeona ameshughulika, ni kama ndugu yangu amekubali tukae chini tuongelee.
Okay, so si basi tuende kwa boma utuonyeshe. So alikuwa anataka kuuza shamba. Unaweza taka kutuonyesha hiyo shamba labda ndo tuthibitishe kweli ni kweli ama na pia yeye yuko wapi kwa?
Haina shida, yuko kwa boma, naweza enda mkashuhudia shamba kwa boma pale.
Sawa, tuende. So tunaweza panda, lakini si ni karibu sana anyway, tupande. Daktari, unaweza panda? Daktari amepanda boda boda.
Sasa tuende paki nyumbani kidogo, onyeshe shamba.
Oh, okay. Okay. So ako sawa kabisa.
Daktari uko sawa? Sasa tufike kwa boma, onyeshe boma.
So pikipiki uliaza kabisa ukanunua ama pia uliuza?
Pikipiki ni laso ndo nikanunua. Sasa ndugu yangu ndiye anataka kuharibu shamba, kuuza kununua pikipiki.
Hapa iko sawa?
Acha tuweke parking hapa, tuende uone shamba yenyewe.
Okay. So tunaweza shuka?
Naweza shuka.
Okay. So kitu ambacho nasema daktari amefanya kazi nyingine amazing zaidi, si ndio?
Daktari anafanya kazi amazing kabisa. Tunamshukuru. Kazi amefanya sio mbaya.
So hapa ndo hapa ni wapi?
Hapa ndo kwangu, nyumba ya ndugu yangu ni ile. Sasa nataka tuende kwa shamba tuonyeshe shamba, ndio tujue vile tutafanya sasa. Shamba ndugu yangu anataka kuuza.
So umesema daktari amefanya kila kitu, ndugu yako amerudi chini.
Ndugu yangu amerudi chini, amekubali tukae chini tuongelee hiyo sababu. Daktari amefanya kazi mzuri, mnampongeza daktari.
So umesema hapa tuko Bungoma daktari. So ni kitu gani ambacho labda unaweza waambia wale ambao watu ambao labda wana shughuli za kutaka kuharibu boma, wanataka kuuza shamba za watu?
Mara kwa mara mi huambia watu kuelewana kwa familia ni kitu ya muhimu. Cha muhimu ni muzingatie maelewano, alafu kila kitu kinakuwa kwenye mstari.
Okay.
Ndio.
So bro, ulisema hii sehemu
Hii ndio shamba sasa nataka kuuzwa, inaanzia hapa.
wapi hapo?
Inaanzia hapa.
Tunaweza tembea tu ndani tu. Usiogope bro.
Sasa anzia hapa kwenda mpaka huko mwisho.
Wapi hapa? Tunaweza?
Shamba kubwa sana.
Tembea tu ndani kidogo utuonyeshe.
Haina shida.
So hakuna vitu tunaweza haribu.
Hakuna kitu inaweza haribika, ni maharagwe tu na mahindi. Ni maharagwe tu na mahindi.
Oh.
Shamba ndio hii, unaona vile shamba ni kubwa.
Okay.
Kuna mazao mazuri hii shamba yenyewe.
Mazao mazuri kabisa.
Mazao mazuri kabisa. Ndugu yangu anataka kuharibu hii shamba kabisa, kuuza, kufanya raha na pesa, kuchukua pikipiki ya loan kuweka kwa barabara.
So alikuwa na mpango wa kuiuza kabisa yote.
Alikuwa anapanga kuuza kabisa.
So ni kitu gani ambacho labda nakuuliza tena, ni kitu gani ambacho naweza ambia wale watu ambao labda wanataka kuuza shamba za familia bila idhini ya wengine?
Mimi ningewaomba tu labda akitaka kuuza shamba bila idhini wengine, angekuja one daktari wangu huyo hapa. Maana daktari alitibu kijana ndugu yangu huyo, sasa yuko salama, amekubali tukae chini kwa meza tuongelee shida ama tatizo lenyewe.
Sasa hii shamba imefika wapi?
Shamba ni kubwa, inafika mpaka hapo.
Okay.
Kuna tajiri ndiye alikuwa anataka kununua, yuko pale. Alikuwa anataka kununua kwa kumnyanyasa tu, yani pesa alikuwa anapeana ni kidogo. Ndio maana sasa kama mimi ndugu yake mkubwa nimekataa.
Okay. Okay. So usiwahi, so the thing is daktari amefanya kazi amazing. We, hii place mazee ni kubwa sana. Sasa mimi tumeamua kukuja because ulituamrisha tuje at least tuonyeshe. Unajua pia ni vizuri tufike mpaka shambani pia wakati mwingine tuangalie vitu kazi kishafanyika, si kweli?
Shamba inafika hapa ndo mpaka hapa ndo mwisho wa shamba sasa.
Huko ni kwa wenyewe.
Huko niko wenyewe.
Okay. So hii ndio shamba alikuwa anataka kuiuza.
Ndio shamba
Na sasa hivi yani moyo wa kuiuza haupo tena.
na haupo tena. Sasa shamba haipo tena mwa kuiuza. Maana yake daktari amekaa chini akamtengeneza. Daktari namuamini kumbe anajua kazi. Mtengeneza ndugu yangu amekubali, amerudi chini.
Naona kuna jamaa anafanya kazi hapa, unamjua?
Huyu ni jirani yangu, hata yeye unaweza muulizia, sababu yeye ndiye amekaa chini, yeye ndiye amekuja akashuhudia pia yeye.
Oh.
Lakini anaweza kuambia kwa zaidi pia yeye kulingana na hii shamba.
So, sasa unajua sio vizuri tuongeleshe majirani kama hawana haja sana. Ama unaona aje tumuongelesha?
Tungeweza muongelesha kidogo hata pia yeye awaambie kwa ufupi.
Wacha tu. Ni aje bro? Pole bro. Naona uko kazi.
Wakati natengeneza polepole hapa kwangu. Ya.
Pole bana.
Karibuni sana.
Pole kwa usumbufu. Ah, tuna kamera by the way, si tuko ubaya. Ama mpendi kamera?
Penda sana.
Unapenda?
Ya.
Unajua tunaweza ongea nawe kwenye kamera ikuwe na ni sio vizuri. Sasa kuna vitu nasikia huyu ana complain sana.
Yes.
Si kwa ubaya, sikupenda sana sikutaka nikuweke ndani pia, lakini ninauliza kuna huyu ndugu yake anaitwa nani?
Naitwa Geoffrey huyo.
Geoffrey, unamjua Geoffrey?
Yeah, namjua sana. Yes.
Daktari kuja hapa kidogo jamani. Uonekane kwenye kamera kabisa. Yes, Geoffrey.
Yule namjua ni ndugu yangu, tena kutuma jirani. Kitu najua kwa hii shamba nitaka kuuzwa. Hii ni kitu najua kwa hii shamba. Kwa sababu ndugu yangu na amepinga kwa sababu hii shamba isiuzwe. Hii kitu najua.
Okay, so umeona tukitembea ndani ukafikiria labda wanataka tuuze. Huyu hauzi tena pia. So ni vile kutembea. So umekuwa na mizozo mingi mingi.
Sana sana watu kila hata tulalangi usiku hapa. Mchana ndio vurugu, usiku vurugu, hata sisi tunashangaa. Hata tuliwaambia watu wetu polisi wakuje, waende wamalize kwa ofisi au wenyewe wakae kwa kiboma waongee. Sasa tumechoka na kelele ya hii shamba kwa sababu itaka kuuzwa. Yes.
Lakini sasa nikuuliza kutoka jana, maybe umesikia kelele ama mambo yako fresh?
Sasa hii mambo kuanzia jana mambo iko fresh sana. Lakini nashangaa tena wameanza kuelewana, hiyo naye nashangaa sana.
Umeshtuka?
Nimestuka zaidi.
Okay, huyu anaitwa Daktari Mato.
Yes.
Daktari Mato ndo amefanya kazi safi kabisa. By the way, kama pia unahitaji kufanyia kazi, anaweza kufanyia. So, ama wewe una mgogoro wote wa shamba?
Mimi sina mgogoro, mimi nakaa tu fresh sana.
Oh, safi bro, mazia pole kwa kazi. Wewe chapa kazi bana.
Asanteni.
Acha tuongee na huyu, tuone vile itakuwa.
Yeah.
Asante pole bwana kwa kupotezea muda bana.
Asanteni.
Ah, safi bro. Haya. Ah, pole bana. Unajua sio vizuri kusumbua watu wako kazi. Sasa ndugu yako yuko wapi?
Sasa ndugu yangu yuko kwa boma nadhani.
Yuko kwa boma?
Yuko kwa boma pale.
Uko sure yuko huko?
Yuko kwa boma pale. Hata kama yuko nadhani yuko namba yake naweza pigia simu akatuambia mahali yupo.
Okay. Mazee kumbe Bungoma mko na shamba nzuri, mahindi nzuri.
Shamba ni mzuri.
Okay.
Shamba ni mzuri. Ina mazao mazuri. Shamba sio mbaya.
Okay. Sasa ndo nataka tuangalie. Sasa sijui kama utanipatia namba yake. Tumpigie.
Namba yake haina shida, namba yake niko nayo kwa kichwa. Naweza kukupa si namba ukampigia simu.
Okay. Cameraman, Vini. Nisaidie simu yako kidogo nipigie huyu jamaa wake nadhani ako na namba ya kichwa. Namba yake kwa kichwa. Haina noma. Haina noma hiyo. Sasa huyu cameraman Vini ni kama anashoot kama mlevi. Ni mlevi ama? Vini leo umeguza kakitu? Haya, weka namba yake hapa tumpigie. Ama yuko kwa boma, tumwangalie kwanza kama yuko kwa boma, then tuone vile itakuwa, si ndio?
Ndio hiyo sasa.
Geoffrey.
Okay, mpaka utampata kwa boma nadhani.
Okay.
Namba yake ni unakaribia hapo hiyo.
Hii. Haya, ngoja tumuite kwanza tuone kama yuko. Kama hayuko, tuone vile itakuwa. Utaweza kumpigia. Si ndio? Hebu muite ndo at least tuone kama atakubali kuja.
Geoffrey.
Ako hapa ndani?
Yuko kwa nyumba hapa ama yuko wapi?
Eh?
Acha niangalie kwa nyumba yake hii hapa. Hii ndio nyumba yake.
Afungange nyumba?
Nyumba afungangi.
Eh.
Ni kijana mtukutu sana huyu kijana.
Ah, so mimi naweza kaa hapa kidogo.
Wewe kaa hapa msubiri.
Eh.
Tuone. Hodi hapa kwa nyumba. Hodi hapa.
Geoffrey, mwite Geoffrey ndio labda atasikia.
Geoffrey. Hebu kuja kidogo.
Okay.
Ndio ile ni kama ako kwa pilika pilika zake za hapa na pale.
Oh.
Ndio huyo anarudi sasa.
Oh, anakimbia kweli kweli. Anakuja nduki nduki.
Anakuja nduki nduki.
Eh. Anakuja nduki nduki kabisa.
Kuja nduki nduki.
Oh, ah, kumbe ni kijana mdogo bana.
Kijana mdogo sana. Kijana mdogo sana.
Ehe. Ni kijana mdogo naona.
Kijana mdogo sana lakini mtukutu, mdogo lakini mtukutu.
Ehe. Mtundu anasumbua.
Kijana mtundu sana. Ndio huyu hapa.
Eh, so unaona sasa daktari anaendelea mambo yake. Eh.
Daktari yuko sawa.
Ehe. Okay. Safi kabisa.
Ndio ndugu yangu huyu anataka kuuza shamba huyu.
Geoffrey, ni aje bro?
Poa sana.
Uko fiti?
Mimi niko fiti.
Fresh barida?
Poa sana.
Ni aje bro?
Poa poa.
Eh. Safi kabisa. Sasa nimeitwa hapa. Huyu anaitwa Mato. Ni daktari tu wa kienyeji tu. Eh.
Sasa ndugu yangu, huyu ndo daktari.
Naomba tuketi chini wapi ama tuko sawa? Tukuja hapa kwa jua kidogo. Naona Geoffrey unaosha vyombo, unaacha chini vyombo.
Nilikuwa na shughuli lakini nimeimaliza.
Eh. Eh. Okay. Hii shamba yote ni yako?
Hii shamba yote ni yangu kabisa.
Ni yako kabisa. Eh. Shamba iko kabisa. Daktari kuja, unajua kuonekana kwa kamera ndio vizuri zaidi. Sasa hii shamba yote ni yako kabisa.
Hii shamba ni yangu, ni yangu.
Ni yako, ni yako. So ni kweli hii shamba ni yake.
Shamba imekuwa kifamilia, lakini tumekuwa na mzozo kidogo sababu baba yuko, mama yuko na ni ndugu peke yake.
Ehe. Aha.
Sasa tumekuwa na shughuli ya kuuza hii shamba, akakuja akaangalia tajiri mwingine fulani pale, lakini pesa alikuwa anapeana haikuniridhisha mimi.
Aha. Angalia kwenye kamera bro.
Ndio maana yake kaanza kuleta mzozo moja mbili tatu. Ikabidi mpaka majirani waingiliemo, tukae chini tuongelee. Daktari akatuambia kuna daktari mahali, tukaenda kuangalia daktari, ndio amekuja sasa naona kijana yuko sawa.
So bro, mbona ulikuwa unaamua kuuza shamba ambayo ni ya familia?
Kitu yenye ilikuwa inafanya nataka kuuza hii shamba, najua mimi uwezo sina kabisa. Ila hii ni nyumba yangu.
Hii ndio nyumba yako hii? Hebu kuja hivi tukaa hapa kidogo ndio ionekane vizuri kabisa. Eh, kabisa. Hii sasa ndio nyumba yako kabisa.
Sasa hii ndio nyumba yangu, na kitu haswa sana ilifanya nikataka kuuza shamba.
Aha. Daktari songa hapa. Mhm.
Hii shamba nilikuwa nimepata tajiri fulani, aliniambia 400,000 bila mahindi. Haswa sana nilikuwa nimepata mwingine wa kukata mahindi apelekee ng'ombe.
Mhm.
Sasa lakini sijui ni shetani gani mwenye amefanya tu, lakini tumeelewana. Lakini haswa sana kitu yenye ilikuwa inafanya niuze, ninunue at least pikipiki vile yeye ako na pikipiki hivi.
Oh, so pikipiki yake ndio inakupatia pressure.
Pikipiki imenipatia pressure kabisa.
Okay. Safi bro. So unaona huyu ndio daktari. Na daktari anafanya kazi nyingine safi. So unaona anashafanya kazi. Unajua mimi unajua vizuri huyu alinitafuta nikampatia namba yake. Imagine nimetoka all the way from Nairobi mpaka Bungoma kwa ajili yake tuthibitishe. Unajua pia sio vizuri kusema eti alifanya, alifanya bila kufika, si ndio? So bro, tafadhali usiwahi rudia kufanya vitu kama hivyo, maana ukifanya si unajua kuna daktari hapa atakunyoosha.
Ni ukweli.
Sikudanganyi, sikudanganyi.
Hiyo ni kweli.
Daktari naye ni mbaya.
Hiyo ni ukweli.
Ukifanya hawezi kuua lakini anaweza kunyoosha. Anaweza, si ni kweli?
Anaweza kunyoosha.
Si umethibitisha bro?
Daktari nimethibitisha, daktari anza mnyosha, daktari wa hakika. Sio daktari mbaya.
Kabisa bro. Sasa ishi kwa amani, wacha sisi tuende, sababu unajua pia hiyo ndio kazi yetu, hiyo ndio kazi pekee yetu imetuleta hapa Western. So bro, ishi kwa upendo, ishi kwa uzuri. Daktari, ni kitu gani unaweza waambia hawa vijana ambao wanataka kuuza shamba?
Kama kawaida mimi hutengeneza wala wasiharibu. Kwa hivyo nikiona boma imenyoroka na naishi kwa amani, hiyo ndio furaha yangu. Kwa hivyo mimi nikuja nikafanya maneno yangu kuhakikisha kwamba napata amani katika hii familia. Vijana wangu, naomba mkae na amani. Na kama kuna jambo naomba mkae chini kifamilia ili muweze kupata maelewano.
Okay, sawa. Sasa bro, ishi kwa uzuri, ishi kwa upendo na mangu ndo ile ile ambayo ulinitext nayo kwamba namba daktari. Wewe feel free kunitext wakati wote, lakini kitu ambacho naamini itakuwa sawa bro. Pia utachukua namba yangu ukihitaji, alafu tuongea mazee.
Sawa.
Nyuma kama ni mtu mbadi kabisa anaitwa Vini. Vini mazee ametingika kama mlevi lakini sawa tu.
Kidogo kidogo, naomba niwabariki tu, naomba uiname chini. Nikupe baraka ya mzee. Naomba uiname nikupe baraka
Nimeinama.
Ufanikiwe katika maisha yako.
Asante. Asante sana.
Wah, ameamua kuwabariki zaidi kabisa na nadhani maisha itakuwa vizuri zaidi mazee. Na nyuma kama nilikuwa nazungumzia ni mtu mbadi kabisa anaitwa Vini. Mlevi kabisa, anatingia kama mlevi. Anyway, amenisaidia sana by the way, lakini ninashukuru sana. Bye bye till next time.